Wakazi katika mji wa Loosuk, kaunti ndogo ya Samburu ya Kati, wanahangaika wakitafuta maji ya matumizi ya nyumbani pamoja na mifugo. Hali hii imesababishwa na kuharibika kwa visima vitatu vinavyotegemewa na wakazi hao. Mwandishi wetu Johnston Keti ametutumia taarifa ifuatayo.
Maelfu ya mifugo pamoja na watu kutoka vijiji vya Lkinyei, Lorian, Loruko na mji wa Loosuk Samburu Magharibi wanalazimika kutembea zaidi ya kilomita 10 hadi katika kisima kimoja katika kijiji cha Ngueta kuteka maji. Kulingana nao, wanalazimika kununua maji hayo shilingi 5 kwa kila mtungi wa lita 20 na shilingi 4 kwa kila ng'ombe, mbuzi au kondoo anayekunywa maji hayo. Jamii ya Ngueta inasema kwamba kuna hitaji la kuongeza maji ya kisima hicho pamoja na kuhifadhi bidhaa hiyo kutoka lita 2300 hadi lita 10,000 kufuatia ongezeko la mifugo pamoja na watu ambao wanategemea rasilimali hiyo kutoka maeneo mengi.
Tanki ni kidogo. Kwa hivyo tunataka ile tanki kubwa ya 10,000 sababu ile maji iko hapa karibu inatosha ward ya Loosuk mzima. Maji hii maji ni mingi, hakuna siku imekuwa shortage. Ya pili tena, ile mota iliyoko hapa ni mota kidogo ya sola. Kwa hivyo kama ingewezekana ile mota kubwa ya kupampa maji ikuje kwa wingi.
Aidha, watu wanaoishi mbali zaidi kutoka kijiji cha Ngueta wanalazimika kununua maji kwa bei ya shilingi 30 kwa kila mtungi wa lita 20 kutoka kwa wahudumu wa bodaboda na tuktuk.
Sisi tunaumia kabisa. Kondoo hana maji, watoto hana maji, ng'ombe pia tunarogota hapa, tunakomboa ile tukutuku, atuletee maji.
These tuktuks wanauzia wakina mama jerrycan moja 50 shillings per jerrycan. Imagine now kama uko na family,
Watu ambao hawana pesa wanalazimika kuhatarisha afya yao kwa kuchota maji ambayo wanasema si safi katika mto eneo la Ngare Narok.
Hata maji tunaenda kuchota huko ni mbaya, hata ni mbaya kiasi, asaidii sisi.
Wananchi wanasema kwamba kuharibika kwa visima hivyo kumechangiwa pakubwa na ukosefu wa ujuzi miongoni mwa watu wanaochaguliwa na jamii kuvitunza.
Community wanachagua tu kusema tumechagua fulani akuje kuoperate mashini, naye hajawahi kuoperate mashini kama hiyo, hajui on off. Kwa hivyo county government watoe pesa, watafute ball sote ili iko Samburu, wapeleke hiyo watu waende kutrainiwa,
Hata hivyo, wananchi wanasema kwamba hawana uwezo wa kugharamia ukarabati wa visima hivyo kwani ni ghali mno.
mtunulie, kwa sababu hatuna nguvu ya kutoa 500,000. Hiyo mota ya arti hiyo ambayo ya kupiga maji 500,000.
Najoki serikali nimeomba kabisa larikok apasali sana okoa sisi, sababu wanawake anaenda kubeba maji na mgongo na nimeshinda.
Kama watatengeneza machini wajaribu kuwekea sisi solars ndio watoto wapate maji, wakina mama wapate maji, wanyama wapate maji.
Wakazi katika maeneo haya wako na matumaini kuwa huenda wakapata afueni hivi karibuni iwapo serikali itasikia ombi lao na kuingilia kati ili kutoa suluhu ya kudumu kwa tatizo hili wanalopitia kwa sasa. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Loosuk, kaunti ya Samburu, jina langu ni Johnston Keti.